Jaji Mkuu Martha Koome anasema habanduki kwenye wadhifa wake licha ya shinikizo za kumtaka aondoke pamoja na majaji wote wa mahakama ya upeo. Koome anasema muhula wake wa kuhudumu unalindwa na katiba. Alikuwa rais wa chama cha mawakili nchini Nelson Havi anamtaka Rais William Ruto kubuni jopo la kuwachunguza na kuwafurusha majaji hao kwa tuhuma za ufisadi. Koome alishikilia kwamba idara ya mahakama inashirikiana na EACC kuwachunguza majaji fisadi na kuwachukulia hatua.
Amekuwa chini ya shinikizo kali ya kujiuzulu afisini kwa muda sasa, baadhi ya mawakili wakiibua hoja na malalamishi dhidi yake, wakilalamikia uongozi wake. Jumatatu aliyekuwa rais wa chama cha mawakili nchini LSK Nelson Havi akiandikia tume ya idara ya mahakama JSC inayoongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome kutaka majaji wote saba wa mahakama ya upeo kufurushwa afisini kwa tuhuma za kukosa maadili na nidhamu. Kupitia kwa hati kiapo iliyopokewa na JSC Jumatatu, Havi anadai majaji hao walikula hongo katika uamuzi wao kwenye kesi ya matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 kati ya aliyekuwa mgombea wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na Rais William Ruto. Havi pia anaibua tetesi kuhusu utendakazi wa Koome kama mwenyekiti wa JSC, akisema ameshindwa na kazi ya kutoa mwelekeo mwafaka wa tume hiyo. Kadhalika, mlalamishi huyo anadai yeye pamoja na mawakili wenzake Ahmed Nasir Abdullahi na Esther Ang'awa hawakutendewa haki, akidai walinyimwa nafasi ya kufikisha kesi zao mbele ya jopo hilo la majaji saba. Wakili huyo sasa akimtaka Rais William Ruto kubuni jopo maalum la kuwapiga msasa na kuwafurusha majaji hao wakiongozwa na Koome. Majaji wengine wa mahakama hiyo upeo ni naibu jaji mkuu Philomena Mbete Mwilu, majaji Mohamed Ibrahim, Dr. Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko. Hata hivyo, Koome ambaye amekubali kuwa chini ya shinikizo hasa kutoka mitandaoni kutaka kutimuliwa kwake, alisema habanduki ng'o hadi muda wake wa kuhudumu kamilike.
You asked me whether I would resign. I would also ask you, why would I resign? I have a tenure. I was appointed to serve for a tenure, and you have not given me reasons why you would want me to resign. So I think that is where I would leave the question. I think, unfortunately, I think we haven't received the petition.
Koome akisema hatarudi nyuma kwenye harakati yake ya kutakasa na kusafisha idara ya mahakama dhidi ya ufisadi.
So we need to tell Kenyans that you cannot pay for government services. You cannot pay for justice. You cannot pay for judicial services.
Sehemu ya 167 ya katiba ya Kenya inasema jaji mkuu ana muda wa kuhudumu wa miaka 10 ama hadi atakapofikisha miaka 70 ya kustaafu. Koome kwa sasa ana miaka 6 kabla ya kugonga umri wa miaka 70. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.